Haya. Mirembe. Mirembe mno. Kabla sije. Halo? Sawa? Mnanisikia sasa? Sasa nyinyi mtafutwa kazi bana. Haya. Sasa nimepata ujumbe ambao sio mzuri sana, kwa sababu tulipopanga siku hii kwamba tutakuwa hapa, nimepata ujumbe kwamba mmoja wetu Dr. Enoch Musambai Andanje alipokuwa akijipanga aje hapa ameaga dunia. So kwa heshima yake ningependa sote tusimame tupeane heshima kwa dakika moja. Okay, asante. Bandu b'Malava mirembe. Mirembe mno. Ganuna madinyu nauza niga Nyasaye. Kubora pole ku bandu b'Malava kandi kubora pole ku family yeye. Chigira yari niyenya yaze abe nukunyi ne musiani wefwe yabe niyenya shifumbi sha Emalava kubitira ku tikiti ya UDA nabuza ga Nyasaye sunyara kumanya da. Mwene ya hana kandi mwene ya korandi abugura. Kwa hivyo tunasema pole. Lakini wacha sasa nichukue nafasi hii nizungumze kwa kifupi, alafu tumalize, kwa sababu nyinyi kama wana bodaboda pia mna kazi, mna shughuli. Na nilisikiza sana yule msichana kiongozi wenu mmoja akisema kwamba pressure iko ya kutimiza deadline ama targets. Kwa hivyo mmekaa hapa tangu asubuhi, nadhani sasa roho inadunda kwamba hiyo target itafika namna gani. Sasa mtawafuruta kidogo, tulia kidogo, tutazungumza ili tusaidiane kidogo, mafuta iongezeke kidogo. Nijaribu kuwasaidia kuvuta hiyo, kwa sababu mmekaa hapa kwa muda, si ndio? Lakini la muhimu ni kwamba mumeonyesha heshima sana nyinyi kama vijana wetu wa Malava, na najua hata marafiki wengi wako hapa, lakini pia wametoka constituencies zingine, lakini ni wana bodaboda. Wote tunasema hawa ni vijana wetu, na tunafurahi ikiwa tunapata nafasi tuzungumze na tujaribu kuimarisha biashara zao. Kwa hivyo hapa awali vile kiongozi wenu alisema, Chairman Wycliffe na Vice na nani Shinyiha huyo, waliponieleza vizuri, wakasema mlikuwa na harambee wakati huo, sikuwa na nyinyi, nilikuwa kwa safari. Na mimi nikaona basi wacha na mimi nije hapa nizungumze na watu wa Malava kidogo.
Marondo gatigara na inzi mbane ku malondo genegara. Si namna hiyo? Na nataka nitoe shukrani kwa